Watu wametafsiri kitendo cha Chama kuondoka kuja Tanzania na kwenda na timu Morocco. Ukilinganisha na scenario ya nyuma, Chama alikuwa ameingia kwenye mtafaruku na Mo Dewji kwenye ile Insta Live. Watu wanaamini Chama ni mshikaji mkubwa sana wa Manara. Kwenye ile Insta Live huenda kawa imembadilisha mawazo Chama ya kuondoka Simba kwa haraka kiasi kama hichi. Wewe unaamini katika hilo au unafafanuaje hili?
Amna, siwezi kuamini katika hilo kwa sababu naamini kama kuna kitu Chama hawezi kukisahau basi ni career yake kwenye nchi ya Tanzania. Ndio nchi pekee iliyomfanya Chama awe Chama. Of course alikuwa na amechipukia sehemu. Ametoka kwao, ameenda Misri, akucheza vizuri, akawa mchezaji huru, baadaye Simba wakamchukua. Walivyomchukua Simba ni kama wamemrudisha utotoni. Kuna career yake ilikuwa imeenda chini. Simba wamempa platform, Simba wamempa fitness ambayo alikosa. Simba wamempa nafasi ya kujenga timu inamzunguka Chama. Chama anaanza kuwa Chama ambaye tunamuona, anaanza kuitwa Mwamba Lusaka. Chama anakuwa Triple C, Chama anakuwa mchezaji bora ligi kuu ya Tanzania. Msimu uliopita anakuwa assist leader mara mbili mfululizo. Chama yuko kwenye kiwango cha maisha yake ambacho hajawahi kuwa nacho. Hicho chote amekipata Simba. Kwa hiyo angetamani kuendelea Simba, kuendelea kunufaika na hiki kiwango na mazingira ambayo alishakuwa rafiki. Lakini sasa yamefika hatua tulielezwa mwanzoni ilikuwa AS Rabat ya huko huko Morocco, timu ambayo ilikuwa Sven van der Broek, kocha ambaye alifundisha Simba mwanzoni mwa msimu huu kabla January hajaingia, Didier Gomes. Kwa hiyo Mbelgiji yule inaelezwa pia alimtamani Chama kwenye timu yake. Hizo ndio taarifa ambazo zilikuwa kikachero mwanzoni. Lakini RS Berkane imekuwa kimya sana mpaka tumekuja kushtuka wengine akiwa kwenye jezi ya mazoezi akiwa na Tuisila wa Yanga ambao Yanga wenyewe walishanyosha maelezo mapema. So kwa mimi naamini ile swala la Twitter na yeye mwenyewe alikuja lilizungumza, la Instagram alikuja lilizungumza baadaye yake. Alisema kuna Simba kuna utulivu. Kuna watu wanajaribu kutaka kutoa utulivu. Yeye anaamini sio nafasi sahihi ya kuwapa nafasi hao watu. Yeye na Mo hawana shida. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye aliona, alielewa tu movement kwamba mwenyekiti wao wa bodi ya kurugenzi wa kampuni ya klabu ya Simba na aliyekuwa afisa habari wao kuna sehemu wamefika hawapo kwenye maelewano mazuri. Kwa hiyo yeye ameona hana haja ya kuwa sehemu ya katikati. Kwa hiyo baada ya kuona comments zile hakuweza kuzijibu na akawa amejitoa. Kwa hiyo ni maturity kubwa na sidhani kama hii kuna kitu kilimshawishi aweze kwenda RS Berkane kupitia hiyo comment ya Instagram ya kuulizwa tu kwamba huyu Haji Manara ndo anakulipia ada yako ya uhamisho. Hicho ni kitu ambacho unaweza kukwazika, lakini sio kufika hatua kutaka kuhama club. Kwa mazingira ya ambayo Chama amekulia Simba, naona hiyo siwezi kuipa nafasi sana kwa mtazamo wangu. Labda kama kuna sababu, kama ni hivyo yeye anaweza kakiri bwana ilikuwa ile comment, lakini kwa hoja kwamba Simba imezidiwa hatua na RS Berkane, kwa hoja kwamba anaenda kupata fedha nyingi almost karibia mara mbili zaidi alikuwa anapata Simba, kwa hoja kwamba anaenda kukutana na walimu bora zaidi ambao aidha wako Simba, anakuwa kiuchezaji zaidi hadi matamanio ya kila mchezaji. Kwa hiyo huenda hivi vitu vimemvutia zaidi kwenda RS Berkane na si tena kusalia Simba. Pia Chama ana umri mkubwa. Kwa hiyo angesema niendelee kusalia Simba wakati kuna offers kubwa zimekuja kama zile, huenda anajua kabisa maisha yangu ya mpira yalikuwa karibu kumalizika. Kwa hiyo akapima akaona okay, naweza nikanufaika hapa kwa AG, niandike historia nyingine, akakimbilia zake Morocco.
Nisikuchoshe, swali la mwisho bwana Bisai. Niipe impact Simba msimu ujao bila Manara, bila Miquissone, bila Chama. Faida na hasara zake zitakuwa zipi?
Wao walidai Manara alipeleka barua ya kutaka kuondoka. Hawakusema wameshindwana na Manara kwa sababu 1 2 3. Lakini Manara yeye baadaye alikuja alizungumza kuna utofauti walikuwa wanaenda nao yeye na club. Faida ni kwamba Simba wamejua namna sasa hivi ya kudili na wafanyakazi wao, hususan ambao wana sura kubwa kwenye sehemu za habari. Kwa hiyo wanajua Haji Manara kana kwamba amewaonyesha mapungufu yao. Kwa hiyo ili kisitokee ni kujibu kwa kutenda yale ambayo mapungufu Haji ameyasema. Kwa hiyo naamini mtu yote ambaye atakuja Simba kuendelea kuna hiyo nafasi mapema tu, kama issue za mkataba watasort out mapema, issue za ushindani wa kibiashara na huyo mtu kama ni balozi wataziweka wazi mapema ili isijirudie. Hiyo itakuwa faida yao kwenye utendaji. Lakini pia Haji alikuwa pia na mapungufu mengine ya kiueledi kama mtu. Kama atakuja atajifunza kupitia Haji, maana yake faida nyingine ambayo ataipata Simba ni kuwa na afisa habari mwingine ambaye hatakuwa na mapungufu mengi zaidi ya kiueledi kama ambayo huenda Haji aliwaonyesha. Lakini kwenye hasara wanakosa kitu kikubwa cha hamasa. Haji, nataka nikwambie, ni miongoni mwa watu wachache ambao wana talanta ya kuhamasisha watu. Haji Manara ana ndimi ambayo ikizungumza A watu wanaelewa ni A, B watu wanaelewa ni B. Hata wakati mwingine kama huoni kama kuna uhalisia wa karibu, iko Anawasaidia wana Simba sana kujaza uwanja, kuwakuza wachezaji, kuwapa maneno ya hamasa, kuwaona wachezaji ni wakubwa, kufika hatua kuiaminisha Tanzania na Afrika kwamba Simba ni kubwa zaidi ya Yanga, yani Yanga wako mbali zaidi, kwa sababu Simba yeye alikuwa na kauli yake anasema Simba ni lidude likubwa. Sasa kuna muda hamasa huwa inacheza kwa kiasi kikubwa, hususan michezo hii ya Kariakoo Derby. Sasa kumkosa Haji, kama atakayekuja hatakuwa na kalba ile, basi timu watakosa mtu mkubwa sana kwenye hamasa. Lakini kuhusu Chama na Miquissone, unajua kiufundi wakati Simba wanacheza movement zao za kwenye attacking katikati mwa uwanja huwa zinamtegemea Chama. Zinategemea Chama anafikiria huu mpira upeleke wapi. Zinategemea mguu wa Chama utaburuza wapi pass ili iwe ya kufungua wapinzani, lakini pia iwe pasi ya goli na yeye aje kufunga. Kwa hiyo yeye ndio center ya creativity ya Simba kwa misimu mitatu aliyokaa. Yeye ndio master assist. Magoli yote ya Simba mengi kuanzia katikati yanatoka kwa Chama. Na ndio maana msimu uliopita alipiga almost assist 12. Hii sasa ana 15 na amepiga goli 8. Amehusika kwenye mabao mengi zaidi kwa mchezaji yote ligi nzima. Na bila shaka huenda akawa ananukia kupata tuzo hata kama huenda ameondoka kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo kumtoa yule mtu maana yake kuna shimo limebaki. Je, watafanikiwa au hawatafanikiwa bila Chama itategemea nani ataziba. Na kama kuziba, mtu akishindwa kuvaa viatu vile, it means kocha ana kazi sasa ya kutafuta mfumo mwingine wa kucheza bila Chama ambao hautotegemea kiungo yule kuwa na penetrate pass. Nimeona sajili zao nyingi wanasajili watu wa pembeni. Huenda ni statement Simba wanataka kuongeza nguvu pembeni. Wana Morrison, wana Peter Banda, wamemsajili Duncan Nyoni kutoka Malawi, wamemsajili Pape Ousmane Sakho kutoka Senegal, wanahusishwa na viungo wa kina Ndiaye wengine kutoka Mali. Watu wengi wanakuja kucheza pembeni. Katikati mbunifu zaidi anabaki kuwa Larry Bwalya, kwa sababu Mkude tunajua anacheza deep sana, Tadeo ni mpora mipira, Mzamiru sio mzuri sana kwenye pasi ya goli. Kwa hiyo Bwalya ndio anabaki mwenyewe, na yeye unajua ana attributes za Chama. Si mzuri kwenye kucheza kwenye tight angles, kuanza ku penetrate pass na ku drive team kwa nguvu kama alivyokuwa anafanya Chama. Yeye ni mzuri zaidi kwenye kupiga mipira mirefu na kusupport kwa taratibu. Kwa hiyo hapo tayari unaona utofauti. Kwa hiyo je, wataweza kucheza kwenye mfumo wa kutafuta mabao mengi kutoka pembeni, ambapo pia pembeni walikuwa wanamtumia Miquissone kama mtu mwingine, kwa sababu the way walivyokuwa wanapasiana na Miquissone, na Miquissone alivyokuwa na uwezo mzuri wa kupiga chenga walinzi, kujitengenezea mabao wakati ambao hakuna mtu anawaza. Hiki ndio kitu cha pekee zaidi. Kwa hiyo unakosa Miquissone ambaye amesababisha mabao 10 naye amefunga 9, mabao 19. Unamkosa Chama ametengeneza mabao 15, yeye amefunga mabao 8, mabao 23. 23 na 19 almost 40 na kitu. Asilimia 53 ya mabao yote Simba amefunga kwenye msimu ya ligi kuu. Unakosa watu wakubwa kabisa. Wana uti mgongo wa mashambulizi ya timu. Kwa hiyo tunasubiri tuone Didier Gomes da Rosa. Hii ndio time ya kuprove wana Simba kwamba yeye ndio kocha mkubwa kama ambavyo Manara alimuita. Tuone sasa wakina Bwalya atawatumiaje na watu ambao wa pembeni wamesajiliwa. Bila shaka watatamani kuendelea kucheza zile pasi, lakini naamini nguvu kubwa ya Simba kwenye mashambulizi hivi sasa itaanzia pembeni. Kwa hiyo kujibia kama watashindwa kabisa ni mapema mpaka tuone mwalimu anakuja na kitu gani. Ila at the first nasema tu wamepoteza watu ambao kirahisi kwa sajili zilizofanyika, sioni kwa rahisi kama wataweza kukopa maisha bila hawa watu wawili.
Sawa bana, huyu alikuwa Bisai Steven JR, ametuchambulia vilivyo kabisa kuhusiana na Miquissone, Chama na Manara kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Kama ni shabiki wa soka mpenda Simba, unaweza kuachia komenti yako hapo chini kupitia East Africa TV. Kama pia ni shabiki wa Yanga, ni mtani wako pia unaweza kuachia komenti yako, na hata pia wewe mdau wa soka unaweza ukaachia komenti yako. Bye bye kwa sasa.